Wamefahamika kwa majina ya Yasini Abdalla almaarufu Majengo, umri wake ni kati ya miaka 23 na 26, na mwingine aliyetambulika kwa jina moja la Mudi. Walifariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi sehemu mbalimbali za miili yao katika majibizano ya risasi na askari polisi. Tukio limetokea baada ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha kupata taarifa fiche kutoka kwa wasamaria wema kuhusiana na uwepo wa watu wawili wanaosadikiwa kumiliki silaha ambao wanaitumia katika matukio mbalimbali ya uporaji na unyang'anyi. Na watu hao walikuwa wakitafutwa na jeshi la polisi kwa matukio mbalimbali ambayo walikuwa wakidaiwa kuyatenda jijini hapa Arusha, lakini na maeneo mengine ya mikoa hii ya kanda ya kaskazini. Baada ya kupokea taarifa hiyo, askari walifika eneo la tukio na kulizunguka eneo hilo kwa lengo la kuwakamata watu hao. Baada ya watuhumiwa hao kuhisi kuwa polisi wamezunguka nyumba hiyo, walitoka ndani ya nyumba na kuanza kufyatua risasi kuwalenga askari polisi, na ndipo askari walijibu mapigo kwa kuwajeruhi watuhumiwa hao ambao walifariki dunia wakati wakipatiwa matibabu hospitali ya rufaa Mount Meru. Katika eneo la tukio imepatikana silaha aina ya pistol compact yenye namba za usajili B 086854 ikiwa na risasi 5 ndani ya magazine mbili za pistol na maganda mawili ya risasi aina ya pistol. Aidha, watuhumiwa hao katika ufuatiliaji uliofanyika haraka haraka mara baada ya tukio, ilibainika silaha hiyo waliiba mkoani Manyara siku ya tarehe 23 Disemba 2020 mtaa wa Kazamoyo, kata ya Endi ya Mtu, wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara. Na silaha hii iliibiwa kutoka kwa mtu aliyefahamika kwa jina la Hailey Shirima mwenye umri wa miaka 38, mfanyabiashara na mkazi wa Kazamoyo, ambapo siku ya tukio aliporwa vitu mbalimbali ikiwemo silaha hiyo na magazini mbili zenye risasi 22 na pikipiki. Yani katika uporaji huo pikipiki aina ya TVS ilitumika. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa uchunguzi zaidi wa daktari. Na silaha ambayo tunaisema ni hii. Silaha hii ilikuwa nzima, lakini wakati askari wakipambana na majambazi hawa walifanikiwa kupiga risasi na iliweza kupiga eneo hili na kumjeruhi yule jambazi Majengo kwenye mkono. Kwa silaha hii ilikuwa nzima, lakini askari kwa uweledi mkubwa wa kutaka kumdisarm huyu jambazi waliweza kupiga kwa lengo la kuitoa kwenye mkono, lakini risasi ilipiga hapa. Na magazine mbili ambazo nilikuwa nazisema ni hizi, maganda mawili ya risasi ni haya na risasi 5 ambazo hazijatumika. Nimesema kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Manyara, pisto hii iliibiwa siku ya tarehe 23 Disemba.